Angalia Pazo pale mwanzo alifunga Kibu Dennis ili Ken Gold akaja Elia Pazo alichupia kombora moja mpaka watu walitaka kuzimia.
Hapo hapo hapo.
Bana, kwanza nataka niwakumbushe kitu kimoja. Jamani, piga ua, piga garagaza. Hakuna mtu anaogopwa kama Pacome Zouzoua.
E bana, mambo vipi ndugu mtazamaji wetu wa FGA TV, karibu sana katika kipindi chako namba 1 Tanzania, kipindi cha Kijiwe Soka. Na leo hii nimetembelea moja ya kijiwe maarufu hapa mjini, wanapaita Maabara ama Chang'ombe. Na kubwa zaidi tutaenda kuzungumzia mchezo kati ya Simba na Yanga, kwa maana tunajua cha kwanza waamuzi ambao watachezesha dabi sio wa Tanzania, ni waamuzi kutoka Misri. Mimi sina mengi, lakini kijiwe kina mengi. Naitwa Kapteni Mushi ama Joakim Mushi, mtangazaji wako wa FGA TV. Karibu sana.
Twende kijiweni na Kijiwe Soka.
Bro, bamo vipi?
Bana, mambo shwari kaka.
Kama kawa.
Amani.
Wanakuita nani?
Hapa bwana wananiita Abduli bwana.
Abduli ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni mwananchi.
Mwananchi.
Yeah.
Umeanza kuishangilia Mwananchi mwaka gani?
Nimeanza kushabikia mwananchi mwaka 91.
Ni tukio lipi la Yanga ambalo ikitajwa Yanga wewe akili yako inachanganyikiwa kabisa?
Kwanza miaka ya nyuma kuna mchezaji wangu mmoja alikuwa kipenzi sana ambaye alikuwa anaitwa Thomas Kipese, lakini baadaye tukawa tuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Edbert Jonas Lunyamila. Mwamba huyo alisumbua sana.
Okay.
Lakini wakati huo kwa wenzetu upande wa pili walikuwa na mtu mmoja alikuwa anaitwa Damian Kimiti, ni mchezaji mmoja alikuwa namkubali sana kutoka kwa wapinzani wetu.
Okay.
Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vidogo vidogo ilikuwa
Tarehe 25 unakutana na mtani wako ambaye ni Simba. Upo juu kwa gepo la pointi 1. Kwamba wewe ni unahitaji draw tu na Simba anahitaji ushindi. Unaiona wapi Yanga tarehe 25?
kiuhalisia Yanga ana quality. Yaani hata ukiangalia uwezo wa wachezaji mmoja mmoja, Yanga uwezo wake ni mkubwa. Unajua ni tofauti, tunaweza tukasema kwamba tofauti ya upande wa pili na sisi, aina ya wachezaji alionao Yanga 70% amemzidi mpinzani wake. Na ukija ukiangalia hata kwenye performance, mchezo anaocheza Yanga, Yanga akishambulia anashambulia na wachezaji 8.
Wana Simba mpo, mnasikia haya madini?
Umeshanielewa? Yanga anaposhambulia anashambulia na wachezaji 8.
Sema sasa mimi namuomba shabiki mmoja wa Simba. Mimi naomba nikae hapa. Kwa maana mimi sitaki.
Unapendelea.
Mimi sitaki.
Unamrudia huyo huyo unapendelea.
Mimi kama yupo mwingine aje.
Wewe unapendelea.
Wewe ni mwana Simba? Okay, sasa mimi nataka sogea. Mimi nataka wakae katikati. Nataka mwana Simba wakae katikati.
Wewe unapendelea.
Nataka wana Simba wakae katikati.
Wewe una ubaguzi.
Mimi sina ubaguzi. Hizi maiki nataka nimwachie mwana Simba na mwana Yanga. Mimi sitaki kuwa muongeaji. Mwana Yanga, huyu ni mwana Simba. Nampa maiki. Chochote.
Huyo ngoja kwanza.
Shika maiki, shika maiki.
Nataka nikwambie kitu kimoja. Huyu sio mwana Simba. Nataka nikwambie huyu sio mwana Simba. Huyu ni Azam.
Okay.
Na huyu Azam mwenyewe kipindi cha nyuma alikuwa Yanga.
Okay.
Ila juzi tu hapa naye kajibebesha bebesha akawa Azam. Kwa hiyo huyo mimi simkubali kama ni Simba.
Ndugu yangu, chukua maiki mjibu.
Kama atakuwa na lake la kusema sawa.
Wewe jamaa anataka kufanana na Saidi wa Samuel naye kindakindaki mwana Simba.
Chukua maiki mjibu.
Bana, kijana akajitahidi sana kutoa maelezo ambayo anatumia nguvu kueleza, ni sawa. Mimi ni Azam FC, shabiki mkubwa Azam FC ndani ya Chang'ombe. Niko hapa
Aje.
ili kuwaelekeza baadhi ya mambo. Swala la hii game ya dabi ya Simba na Yanga kuchezeshwa na refa kutoka nje. Haya mambo sisi Azam tulishaomba siku nyingi sana kwa game zetu sisi tunapocheza na Simba na Yanga, maamuzi watoke nje, ikaonekana kuwa haifai, haitakuwa na yani kisheria hairuhusiwi. Basi menda leo hii hapa tunashangaa refa anatoka nje kuja kuchezesha, hatujui anazungumza refa. Je, malaizimeni wanatoka Misri?
Wote wanatoka Misri. Yep.
Sawa, jambo zuri. Sasa nadhani hii ni milango imeshafunguliwa. Hata siku sisi tukisema sasa tunataka na sisi waamuzi watoke nje, litakuwa litafanyika hili, litafanyiwa kazi.
Mpe maiki ndugu yako.
Ila kwa kijana anachozungumzia kuwa zamani sijui nilikuwa wapi, nilikuwa nini umesema?
Yeah.
Ulikuwa mwananchi, useme tu kwani dhambi?
Mwananchi sijui nini. Haya maneno ni maneno ya kutunga. Mimi mwanzo kabisa katika kuanzia ujana wangu, yani pale ambako nakuwa shabiki, Mimi nilikuwa ni watoto wa nyumbani. Nadhani wale wenye kujua unapoelezwa kwa watoto wa nyumbani wajua ni CDA.
Chukua maiki, chukua maiki.
Kwa hiyo tulia kijana, tulia,
Mpe maiki, mpe maiki.
Using'ang'anie mzee, sio hiyo.
tulia, tulia. Kwa hiyo mimi nacho maamuzi ya gemu hii na matokeo, mimi kwa sababu hao mabwana wote ni wapa nchini, ili kila mtu atoke tu kwa kufurahi, watoe sare.
Sare Yanga bingwa.
Mimi siangalii mambo ya ubingwa, mimi nachoangalia matokeo tu kwanza. Watoe sare basi ili
Mpe mwana Yanga, mpe mwana Yanga, mpe mwana Yanga.
Mpe na mjomba hapa naye atoe maelezo kidogo.
Mwana Yanga, unamsikia ndugu yako.
Nimemsikia vizuri.
Sahi, njoo, njoo mwana Simba.
Nimemsikia vizuri. Lakini huyu bwana mimi nadhani sina mambo mengi ya kuongea naye kwa sababu hahusiki kwenye mchezo.
Okay.
Mimi namtaka mtu ambaye tunahusika naye kwenye mchezo.
Okay, huyu hapa sasa. Ehe.
Mashine.
Haya sasa muulize maswali naye atakuuliza maswali. Umesikia? Huyu ni mwananchi. Atakuuliza maswali na wewe utamuuliza maswali.
Anaye mikono kwanza
Mtajibizana.
Wewe
Achana na hiyo
nani?
usifute mdomo ndugu yangu, machungwa sio yakang'ang'ania kwenye nani, kwenye skrini.
kuhusu. Sahi, sahi. Ukishindwa utamtafuta mwananchi mwingine akusaidie.
Kaenda kuandika kwenye skrini sio kaenda kung'ang'ania.
Na wewe ukishindwa utamtafuta mwana Simba mwingine akusaidie.
Sawa.
Twende kazi.
Chapa mzigo mzee.
Kwanza mimi nataka nimuulize kitu kimoja. Kwanza anipangie kikosi chake ambacho ana uhakika kikipanga kitamsaidia yeye kwenye hiyo mechi.
Mpe maiki.
Yeye msema naye au akusikie mike.
Mimi kwa majina naitwa Yona Kafunda, ni mshabiki wa Simba, niko hapa Dodoma. Napenda Simba. Amesema nimpangie kikosi changu. Naanza na Musa Kamara. Nakuja Shomari Kapombe.
Hapo
Endelea, endelea, uwanja ni wako, uwanja ni wako.
Nakuja Shomari Kapombe. Nakuja Shabalala. Nakuja huyu nani huyu nani Chemaloni. Alafu nikaja huyu nani huyu mtoto huyu wa Tanzania Amza. Sijamaliza. Nakuja Debora nakuja na Kagoma. Nakuja na Patrice Luamba Ngoma. Alafu hapa namba 7 sasa nakuja na Elia Mpanzu. Alafu namba 8 nakuja na Ua. Alafu nakuja namba 9 nakuja na Mkwara. Alafu namba 10 sijamaliza. Nakuja na nani? Nakuja na Ateba. Namba 11 kuna mtu anaitwa mtu mbaya sana. Huyu mtu mbaya wanapambana na Elia Mpanzu. Nani huyo? Kibu Dennis. Kwa hiyo hao wote nikiangalia pale hakuna mtu wa kumsumbua mtu yoyote. Kwa sababu gani? Simba ni nguvu moja tu. Angalia kikosi ambacho nimekupangia. Kuna shida, kuna tatizo pale, hakuna shida. Kama kuna tatizo kocha atapanga vizuri, ila nilichokutajia ndicho kilivyo.
Muulize mpinzani wako sasa.
Je, swali langu liko hivi. Mmelalamika mpaka mmetetewa. Naomba nijue pesa zenu mmelipwa?
Wananchi, wananchi, habari, kazi mnayo. Kazi mnayo wananchi.
Hamna hiyo, hiyo kana kigumu hiyo.
Yeah.
Kazi unayo.
Yeah.
Hamna, wewe sisi kwa fulu bwana wewe.
Labda niseme jambo moja.
Yeah.
Swala la pesa kulipwa au kutokulipwa mpaka dakika hii kwanza bado halijawa wazi, na bado mambo ya kati ya TRA, TAKUKURU na nini bado wanahangaika na yale mambo, zile ripoti ambazo zilikuwa zimeripotiwa.
Maneno. Njoo bwana, huyu jamaa anatusumbua huyu. Yo mwage sumu bwana, huyu anachanganya mafaili.
Kwa hiyo issue ya kusema hela zimelipwa au hazijalipwa, hilo nisiwe muongo, siwezi kulisemea. Lakini jambo lingine nataka nimwambie kijana, unajua siku zote kila mwamba ngoma huvutia kwake. Kikosi chake nimekisikia vizuri sana sana tu, lakini mimi nitampa pole. Mimi nitampa pole.
Mpe asikie, mpe asikie.
Mimi nitampa pole.
Bwana unapewa pole.
Kwa
Pole tumalize sisi.
sababu uwezo Uwezo wa kitimu kwanza, Simba hawana uwezo wa kitimu. Umeshanielewa?
Unakubaliana na hilo swala?
Uwezo wa kitimu hawana.
Kwa nini hawana uwezo wa kitimu?
Ya, ndio hicho ninachotaka nikwambie. Kama utarejea mwanzo, nilikwambia siku zote quality ya timu ndio ambayo inakupa matokeo bora.
Wewe ukaleta njugu nini?
Si umeshanielewa eh? Yanga mpaka pale alipo. Sawa?
Una mayai?
Hakuna timu Tanzania hii anayepewa mchezo na Yanga akakubali kwamba huu mchezo nitaenda kupata matokeo. Hakuna.
Muulize kitu ndugu yako.
Sasa mimi nataka nimuulize kitu kimoja tu, kwamba yeye mpaka dakika hii hapo alipo, mimi najiamini goli 3 nampa, yani goli 3 namchapa, hizi ziko wazi.
Hii bendera unaiona hii? Itakuwa shahidi kwako hii. Utakuja kwa karanga zako utakuja kuzihamisha.
Yeye aniambie anatarajia matokeo gani, kwa sababu mimi mpaka saizi ubingwa ninao mguu mmoja mbele. Yeye sasa, kwa sababu yeye ndio mwenye wakati mgumu.
Mpe maiki.
Mpe, chukua maiki, chukua maiki ongea.
Kwanza asante kwa swali zuri. Mimi naanza na wewe. Sikujibu kwanza, ndilo swali langu.
Anjibu kwanza swali afu ndio uendelee na mambo mengine.
Swali langu, mimi nina imani Simba atachukua ubingwa. Jambo la kwanza. Sawa. Jambo la pili, na kuna kitu ambacho huwezi ukaelewa. Watu hawaamini kwa wachezaji wa Yanga, nyinyi ni wazuri, nakubali. Lakini mlikuja kutuangusha pale ambapo mlianza kusema kwamba mlienda kuongea, mlifukuza kocha ambaye alikuwa nani wa kwanza, Gamondi, mkaleta kocha mwingine mkatimua.
Come on.
Kwa nini badala mtulize ndipo mliishia makundi? Alafu meneja wenu alikuja akasema baada ya kumchukua Chama tutachukua kila bingwa. Mlianza kushinda magoli kuanzia 6-0. Sawa. Mlianzia kuanzia 6-0. Sawa, unanielewa? Lakini baada ya hapo mlishia wapi? Mlishia makundi. Hakuna sehemu ambayo mlienda. Kwa sababu kama mlishia makundi, hiyo sio timu. Unanielewa? Hiyo sio timu. Kama una imani yako ya kufika fainali, ungekuwa umefika, lakini ya kulopoka, unalopoka lopoka tu hey.
Ah, sio analopoka, anaongea.
Unaona?
Okay.
Unanielewa? Mimi kwa imani yangu kesho Simba anashinda. Au nisiseme kesho Simba anashinda, nabadilisha mada, nasema kesho mpaka dakika 90.
Sogeza mdomoni maiki hiyo.
Unanielewa? Mpaka dakika 90 ndizo zitakuwa zinaamua, ila sisemi kwamba Simba atashinda. Mimi nasemaje? Dakika 90 ndizo zitakuwa zitaamua.
Ah, wewe ni kuunga mkono.
Sio wewe utamke.
Kwa hiyo kusema utashinda ni ngumu.
Kuna mtu mwingine aliwahi kutamka hivyo hivyo kwamba nina goli 3. Walikuja wakapigwa.
Sasa neno moja la mwisho upande wa Yanga na nawapa nafasi moja, na upande wa Simba pia nawapa nafasi moja kuelekea tarehe 21. Je, 25.
25, 25.
Da bana wamenichanganya sana hapa.
Au tukupe kahawa unywe.
Tarehe 25 hapana, mimi situmii hivyo vitu.
Au tangawizi.
Tarehe 25 Simba na Yanga. Je, wana Yanga unapenda kuwaambia nini mashabiki ambao hawatokuwepo Taifa, watakuwepo kwenye vibanda umiza? Mwana Yanga.
Kwanza furaha imetawala, labda nikwambie kabla ya mchezo, furaha imeshatawala.
Hilo nalo neno. Hilo neno hapo nimekuunga mkono asilimia.
Na sisi hapa tulipo sasa hivi, yani hata ukifuatilia kwenye hizi mechi tulizokuwa tunacheza hizi za nani, hizi mechi mbili zilizoisha, mashabiki wa Yanga wana furaha muda wote kuliko mashabiki wa Simba. Yaani sasa hivi wamekuwa kama wameloa maji. Na hiyo tarehe 25 nina wasiwasi sana, yani nina wasiwasi sana. Kuna hatihati, kuna watu wasiende kuangalizia mpira kwenye vibanda ambavyo tumezoea. Yaani kuna hatihati watu wanaweza wakapotea potea. Na kupotea hakuji hivi hivi. Hakuji kwa maana kwamba mashabiki wa Yanga wana furaha. Hapana, watu wanachungulia mechi. Ikiwa Baka tu, Baka ana goli 5, Baka beki ana goli 5.
Umeshanielewa? Kuna mtu yuko pale. Kuna mtu yuko pale.
Endelea, endelea.
Umeshaelewa? Kuna mtu yuko pale anaitwa Clatous Chota Chama.
Chapa kazi mzee.
Juzi kashapigisha chuma mbili kule watu. Kuna Max Nzengeli yupo pale. Tuna Clement Mzize yuko pale. Tuna Prince Dube Mkomolelo. Alafu tuna mtaalamu wao yuko katikati, Khalid Aucho, mzee wa pasi ndefu zilizonyoka kama rula. Mimi sifikiri sana. Yaani sijui. Labda tu kwa msaada ambao tunaweza tukawafanyia Simba ni kitu hichi kimoja kiubinadamu. Hatutowazalilisha, yani hazitofika 5, tutapunguza
Hapo hapo.
5 wa 4.
mzigo.
Hapo hapo. Mwananchi kamaliza anasema hivi, Simba hawatowazalilisha, yani kile kipigo cha kono la nyani hakitowahusu watani. Unadhani umemsikia mwananchi, na wewe uwanjani wako mwana Simba, tamba watetee.
Mimi kwanza ameshamaliza na mimi naenda kwenye mada. Mada yangu ni hii. Mashabiki wote wa Simba tuna raha. Sawa? Kwa sababu raundi hii tumetoa sare, hatujafungwa hata mechi moja. Sawa? Raundi hii zote za raundi ya pili tumeshinda, tumetoa sare, lakini bado kuna mapambano. Anaitwa Fadulu. Fadulu angekuwa anajichanganya kila wakati angekuwa anatoa sare. Huyu ni kocha mzuri. Sawa? Nimekupangia kikosi hujanielewa. Sawa? Pale katikati pana watu wawili. Pana Ngoma, pana Kagoma. Unanielewa? Sijamaliza. Huku kwa Shabalala, huku kwa Shabalala, sawa? Watu wapo wawili. Shabalala anaweza asicheze, yule jamaa akacheza. Yule jamaa ana cross mbaya. Anapiga moja kwa moja, alafu yule Mkwala anapiga moja kwa moja kwenye goli. Unanielewa? Unanielewa? Yule jamaa we mwogope sana. Unanielewa? Haya, hawa watu wawili hawa. Kuna Pazu na Kibu. Ogopa sana baba. Ogopa sana. Usije ukalala mochwari. Sawa? Nakwambia usije ukalala mochwari. Sawa? Mimi nimekwambia mimi sitabiri. Ila mimi natabiri dakika 90 ndizo zitaamua. Na mimi ninashukuru leo nimehojiwa nikiwa wananirekodi, nimefurahi. Ila Simba tusichoke. Malalamiko yetu, hatujapoteza mechi, tulipoteza raundi ya kwanza. Raundi hii watu watasema Simba mpaka imefika fainali ni Mwenyezi Mungu. Nimefurahi.
Ndugu yangu anakwambia amefurahi, lakini mimi naondoka na pointi yake moja. Anamwambia mwananchi, angalia usije ukalala mochwari. Na wananchi wao nadhani umempata mwenetu. Mimi nadhani nishamalizana na kijiwe, lakini baada ya mechi na waahidi mashabiki wangu, baada ya mechi nitarudi hapa hapa kijiweni. Baada ya mechi nitarudi hapa hapa kijiweni, kwa maana kijiwe hichi nimekipenda mimi mwenyewe. Watu wanabishana kwa pointi, sio makelele. Mimi wananiita Kapteni Mush ama Joakim Mush, mtangazaji wako kutoka FGA TV. Nasema hivi, mimi naenda kujiandaa, naondoka na SGR ya usiku, naenda kuiangalia dabi live. Nataka nimuone Mpanzu, sijai kumuona Mpanzu, sijai kumuona Pacome. Au nyewe mnabisha? Kuna mtu ashamuona Mpanzu hapa? Yuko wapi? Aje hapa. Aje hapa. Nadhani hakuna. Baada ya mechi nitarudi. Mpaka wakati mwingine, muda huo, bye bye.
Baba.